Uliwahi kuwa mchungaji lakini jina hakuna. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji lakini jina hamna. Hamna jina. Kuna mahali umekosea kutengeneza jina. Sio biashara tu, mahali popote utakaposimama. Kila mahali Yesu aliposimama walimjua, walimjua. Hata Petro alipokataa kwamba yeye hakuwa na Yesu, jina linamfunga, jina linamfunga. Haya ya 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 ya. Kina Paulo na Sila walipokwenda gerezani hawakutolewa na kitu kingine, ukubwa wa majina. Hey, nataka nikwambie, mtu akitaka kukufuta kama jina lako ni kubwa, atasota sana, atasota sana, kwa maana anakutana na mwamba. Jina lako liko chini ya mwamba. Miguu yako kule chini haikusimamia ardhi, imesimamia mwamba. Hey, anayepiga makofi ndio huyo. Hata kazi yako unayofanya sio kazi ya kawaida, ni kazi yenye title. Afya yako ulio nayo, hata mtu atake kutoa hawezi, uko chini ya mwamba. Leo kuna ubatizo, kuna ubatizo leo, na ubatizo si wa kawaida, ni wa kwenda kuweka jina lako kama lilikuwa limefukiwa miaka, linakuja juu. Kama afya yako imetetereka, inakwenda kuinuliwa. Sikiliza nikwambie, huwa kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Unajua kubatizwa ni kuzika utu wa kale, unazika biashara ambazo zinakutesa. Na nani apelekewe? Hawezi kupelekewa. Kampuni yako kama inaitwa Malalua, Malalua Company, na ya kwangu inaitwa Channel Company, huwezi kupeleka mzigo wa Channel kwa Malalua. Jina likitoka Malalua anapata yale magari ya kampuni, anapata zile fedha za kuendesha kampuni, anapata watu wa kuendesha kampuni. Tunakwenda kusafisha majina, tunakwenda kusafisha majina. Haiwezekani jina lako limekuwa chini, hata ukijitambulisha hujulikani. Wengi wamekazana kujitambulisha. Mimi naitwa Channel, mimi naitwa Channel, mimi ni Channel, mimi ni Channel. No! Matendo. Hata mahali ulipokanyaga wanajua. Hata kule mimi baadhi nanijua, maana nilikuwa mvurugu. Kwa hiyo nina title kule. Wenye baa wanajua. Hata wadada wanaouza pombe wanajua makofi. Hey, unakwenda mahali unatoka hivi hivi hujulikani hata uliingia. Kuna watu wanaenda Moshi wanarudi hivi hivi. Sikiliza, mtu wa Mungu akitoka kwenda Nairobi, jeshi la mbinguni linamfuata. Na jeshi hilo linakwenda na wewe unayeitwa Malalua, unayeitwa Mary, unayeitwa nani, unayeitwa nani, linakwenda na wewe. Wangapi wananielewa? Utakapoyagusa yale maji, nimemwambia Mungu, hata kama utashika wewe utajua, lakini umeshika jina lako ambalo limepotea muda mrefu. Unafanya mtihani unafeli, Unafanya vitu vibaya, hakuna title, hakuna nini, unaanzisha biashara, yani unafukuzwa mtaani kama vile umeiba nyanya. Umekuja umeenda Monduli au umeenda Mererani au umeenda Nairobi, wamekufukuza mtaa wa Korogocho kama mwizi. Umeondoka huna chochote. Tatizo jina haliko chini ya mwamba, haujasimama kwenye mwamba. Umeingia kuwa mwanajeshi mkubwa, lakini siku ulitolewa ni kama uliisha, hamna kitu, yani hamna kumbukumbu yako, hamna, hawakukumbuki. Umekuwa polisi muda mrefu, hawakukumbuki. Usalama wa taifa hawakukumbuki. Yani umekuja huku, yani ukikaa hata ndani ya kanisa hata jina hamna. Unahisi kabisa hapa mwenyewe nimekaa, mbona hamna jina langu? Hata ukitafuta hapa chini ya kiti hamna. Nakurudishia jina lako, nakurudishia jina lako. Rikopoko robosaya. Wale wote ambao walikaa kwenye ndoa majina yao yalifukiwa. Wale wote waliokaa kwenye ndoa majina yao yalifutwa. Mungu amenipa kibali nikurudishie jina lako leo, nikurudishie jina lako leo. Wale wote wamekuwa na stress wakijua kwamba majina yao yamefutwa. Sikia nikwambie, Mungu akikurudisha, mwanadamu hawezi kukutoa. Huu msoto ulio nao, huu ukame, huu ukame sio ukame wa fedha, ukame wa neno la Mungu, ukame wa unyenyekevu, ukame wa utisho. Ngoja nikwambie, unajua watu wanaanzia kutafuta hela wakisema mimi sina hela, mimi sina hela. Hela haianzii huko, hela inaanzia kwa Bwana. Mafanikio yote unayoyataka yanaanzia kwa nani? Vitu vyote unavyovitaka havianzii huko unakoenda, vinaanzia kwenye jina lako kuachiliwa. Leo jina lako litaachiliwa. Leo jina lako litaachiliwa. Majina ya watoto utakapoyagusa yale maji yale, utasikia kama kuna kitu umekivuta ndani ya maji, kuna kitu umekivuta ndani ya maji. Na wengine italipuka kabisa tu. Inalipuka kabisa. Wengine watachomoa ndoa zao pale, wengine watachomoa watoto. Shetani anazunguka jina, ndio maana ni mjanja, anatafuta jina la bibi yako aliyekufa, anakuattach naye, anakufunga nayo. Bibi si anajulikana ameshakufa, kwa hiyo unakufa pale kaburini. Kwa hiyo wewe unakuwa tu unaishi huku, jina limedhibitiwa kule makaburini, majina ya watoto yamedhibitiwa. Unakuta hakuna anayetoka na wanafanana wote, na unakuta sasa wanaanza kufanana na huyo bibi. Bibi alikuwa mkorofi, naye anakuwa mkorofi. Leo nabandua jina lako kwa nguvu ya ajabu sana. Mungu amenituma kwako. Jina lako litakuwa likitumwa ofisi ya rais, linakwenda bila wasiwasi. Oh, naongea na wewe. Ukitumwa kwenda kwa ofisi ya wilaya, unaenda kutafuta mbegu ya parachichi, yaani unakuta msaada mlangoni. Nikikutuma kwenda sokoni, unakuta Bwana amewapanga watu kwenye jina lako. Oh, jina la nani linatakiwa kuinuliwa? Oh, jina la nani linatakiwa kuinuliwa? Jina la nani linatakiwa kuchomolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utu wa kale unakwenda kuzikwa. Yesu aliwachagua wanafunzi, hakuwachagua hivi hivi. Utu wa kale ulizikwa. Baada ya kuzikwa akaanza kuwatumia. Kwa nini? Kila ukimtuma, aliwaambia na watuma, nendeni kwa wenye magonjwa, nendeni kwa, msibebe chochote, majina yenu nimeyatanguliza kule, nendeni.
Na walipoenda walirudi na mafanikio makubwa kuliko unavyofikiri. Aliwaambia msibebe maji, msibebe fedha, kwa maana majina yenu yanatokota maji, yanatokota hela. Hey, hey, hey. Wenye masikio na ufahamu waniambie. Waniambie amen, wamwambie Yesu ndio. Nataka nikituma jina lako. Jina lako lina mafuta. Jina lako likitajwa mahali ambapo hakuna amani, jina lako likitajwa kwa wachawi, wachawi wanaachia ngazi, wanaachia ngazi. Hata wakitengeneza sababu mbalimbali hawawezi, kwa sababu jina la Yesu limenisafisha. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.